These women will feel empowered, so they'll get access.
Naam, na wakfu wa hospitali ya Karen umetoa mafunzo kwa walimu katika jitihada za kuhakikisha kuwa wanalinda watoto dhidi ya ugonjwa wa moyo. Katika mafunzo ambayo zaidi ya walimu 500, wakfu huo unanuia kuhakikisha kuwa wametoa mafunzo kuhusiana na ugonjwa wa moyo.
You may have a seat.
And through their dedication and for probably then the 120 years.
And so, how many types of diseases do we have?
This annual workshop that we have for the Karen Hospital under the auspices of the Heart to Heart Foundation is a great opportunity for us to pass knowledge and education and create awareness about children, especially children with medical problems. By teaching the teachers and interacting with them and also listening to them, we get an opportunity to create a better environment in the school for the detection of medical problems.
Especially nowadays, there are so many deaths that related to children. I've been attending this session of training for a while, and most of the time when I come here, we get impacted because we teachers, we are the gatekeepers of these children, both in school and most of the time we meet them in the slum areas, being that Kibra is a slum area. We tend, once we've gotten the knowledge here, we go to the school, we impact the teachers.
Naam, bila shaka mtazamaji, imekuwa fahari yangu kuwa nawe kwenye KTN Leo Weekend kwa saa nzima hivi. Kwa niaba ya kikosi kizima tukiongozwa na Shisia Wasilwa, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Tumekuwa na Damon Evans upande wa lugha ya ishara na kutakia wikendi njema, usiku mwema, alamsiki.